Mahakama ya Hola kaunti Tana River hii leo imeandaa kikao cha uwazi na umma katika mikakati yake ya kuhamasisha raia kuhusiana na mahakama, na kauli mbiu ikiwa kuimarisha utendakazi wa mahakama kwa kujumuisha washikadau na wananchi. Hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya Hola Edward To amesema kuna haja ya kuhamasisha jamii zaidi kuhusiana na masuala ya haki na sheria ili kupunguza na kuzuia uvunjaji wake.
Leo tumekuwa na siku ya uwazi ama open day ya judiciary. Tumefungua milango zetu hapa Hola Law Courts kuweza kuelimisha jamii na haswa wakazi wa Hola na vitongoji vyake kuhusu kazi ambazo tunazifanya hapa mahakamani. Tumeweza kuwa na washikadau wengi ambao huwa wanakuja hapa mahakamani. Sababu haswa ya sisi kufanya hii open days ni kuweza kuelimisha, kuenhance access to justice kwa watu wetu wa Tana River na kuweza kuleta mbele shida ambazo tuko nazo kuhusu makosa mingi ambazo zinaendelea huku Tana River, kama defilement, ndio raia waweze kujua pia kuna defilement na kuna mambo ya FGM na pia kuna mambo ya KWS ambayo ni ya wanyamapori. So tumeweza kuwa na washikadau wa KWS, washikadau wa idara ya watoto, washikadau wa serikali kuu, na tumejadiliana jinsi tunaweza wezesha ile kupunguza hayo makosa ama kumaliza hayo shida ambazo tunazo kuhusu kesi.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa kaunti ya Tana River Andrew Mutua amehusia wakazi kutoogopa mahakama kwani ni taasisi iliyowekwa na serikali kusaidia wanaodhulumiwa kupata haki kikatiba. Mutua amewashauri wanaodhulumiwa kutumia koti kupata haki na pasi kuogopa yeyote, ili wanaotekeleza makosa waadhibiwe kwa mujibu wa sheria.
Hii ni jambo la kujivunia, na tukiwa na open day kama leo na wakati wote, apart from kuwa na open day ya leo, hii koti ni kama ile ofisi ya chief, ni kama ile ofisi ya DC, hivi kwamba hata ukiwa uko na swali unapaswa kuja, utakuta wako na registry pale, ukiuliza utashauriwa. Hatupaswi kuona koti kwa vile labda inatoa maamuzi. Hayo maamuzi sisi ndio tumepeana hiyo nguvu kupitia legislature ambayo imeunda sheria, imeunda penal code. Senior Principal Magistrate hata akitoa uamuzi wake ameelezwa huyu akifanya hivi anafanyiwa hivi. Iko kwa maandishi ambao sisi Wakenya wote kwa jumla kupitia wabunge wetu tumeunda hizo sheria na tumeunda tukasema huyu akifanya hivi atafanyiwa namna gani. So ni jambo la kujivunia na ni jambo la kuwa ya kwamba sisi lazima tuwe rafiki wa koti. Let us utilize koti ambao tuliletewa, na usifanyiwe kitendo na unanyamaza kwa sababu unaogopa. Kile kitafanya wale wahalifu waendelee kufanya maovu ni sababu wale wa kutendewa makosa wakati mwingine wanaogopa kujitokeza. Sasa kama kila mtu ataogopa, kila mtu akiwa muoga aogope, si tutakuwa tumepatia hiyo wahalifu, tutakuwa tumewapatia uongozi, tutakuwa tumewapatia hifadhi. So tupitishe huo ujumbe. Wale wanafanya makosa katika jamii lazima waadhibiwe kwa minajili ya zile sheria na taratibu zile tumeweka kama nchi.
Hayo yakijiri, visa vya dhuluma dhidi ya watoto kama vile unajisi vimetajwa kuwa juu, japo mahakama hiyo inasema imeweka mikakati zaidi kupunguza dhuluma hizo dhidi ya wasichana na watoto kaunti ya Tana River.
Tuko na tatizo kubwa sana, particularly kwa kuwadhulumu watoto wetu wasichana. Tatizo kubwa sana, defilement ya watoto. Kila wakati tukiona ile kesi, ukiona ile na pop up, ni ya kwamba mtoto wa miaka, hata wengine wanashika hata watoto wa miaka 5.
Nimeweza kuona tangu nilipokuja hapa miaka 2 iliyopita kuwa tuko na kesi mingi kuhusu defilement. Hiyo ndio ni problem kubwa tuko nazo hapa, na Sababu haswa ni kwa sababu I think wakati wa corona watoto walikuwa wengi nyumbani na wakaweza kudhulumika kimapenzi, wengine wakapata ujauzito, na hiyo ni shida kubwa sana. Lakini kama koti tumejaribu kukamilisha kesi mingi ambazo zinahusu defilement, na tunaona kama tukipata fursa zaidi ya kuelimisha raia kuhusu hizi shida za defilement zinaweza punguka, kwa sababu tunaona trend pia, ukiangalia trend inaenda iki drop kulingana na vile zinaletwa juu na watu wa idara ya watoto. Perpetrators ya shida ya kesi ya watoto tumeona kwa wingi ni wengi ni familia, very close relatives, wengine pia ni wale wanasoma na hao wanafunzi ambao tunajaribu kuona vile tunaangalia hizo kesi ambazo ni mingi. Na pia kuna vitu kama rape ambazo hiyo tu ni mambo na utovu wa nidhamu na jamii. Kupunguza hizi kesi pia judiciary imeweza kuweka service days ambazo tuna concentrate so much on hizi kesi za watoto. Kuna service weeks ambazo tumeweka ambazo tunaziita hizo kesi mbele na tuweze kutatua.
Dennis Maithia, KYTV, katika mahakama ya Hola, kaunti ya Tana River.